Mambo vipi, mambo ni aje? Mimi naitwa KP Kapaya na hii ni Planta Media. So usitoke bila kusubscribe hapo chini, kulike na comment ili tuwe mtu wa kwanza kupata kila habari na matukio mbalimbali ambayo yanajitokeza kipande cha 255. Nazungumzia kodi ya Kitanzania. Bwana, Nyamwezi ni mwingi kwenye album ya Harmonize na leo tumekuja kuichambua, tumekuja kuangalia kipi na kipi ambacho kimefanyika kuhakikisha kabisa albamu ya Harmonize inafika mbali na kipi na kipi ambacho kimemkwamisha Harmonize mpaka albamu yake inaonekana kama inasuasua fulani hivi, inakuwa kama haiendi na vitu kaa hizo. E bwana, siko peke yangu, nipo na mwenzangu hapa.
Bana, Planta Media hapo. Mambo vipi? Mimi naitwa Chucks the Golden Temple, the Golden Voice. Nipo na KP Kapaya. Leo tutazungumzia album mbili, album ya Harmonize ambayo inaenda kama High School, lakini pia album ya mtu mzima King Kiba inaenda kama Only One King, au vipi bana? Tuanze na ipi mzee wangu?
Tuanze na Harmonize.
Harmonize. Harmonize albamu yake ameachia Ijumaa siku 3 zilizopita, si ndio? Eh? Inafanya vizuri kwa sasa hivi, japo sio kote, japo wadau wanasema kwamba kuna namna fulani hivi inalegalega sana, lakini pia watu walitegemea kwamba uzinduzi wa albamu ya Harmonize ataizindua labda atasubiri mpaka aje Bongo na nini, lakini Harmonize akafanya unyama wake kwamba akaizindua kuna nini Instagram live.
Ila sio kote mzee wangu, sio kote.
Watu wameshangaa sana bwana, ameizindua kwenye Instagram live, lakini sio mbaya kinamna moja ama nyingine, au vipi? Tuanze na Harmonize mzee wangu, nipe fact za album ya Harmonize, umeionaje? Lakini pia inafanya vipi katika stream mbalimbali za mitandao ya kudownload na kustream mitandao ya music?
E bwana, kwanza tukienda kwenye mitandao ya kijamii ambayo inatumika kusambaza kazi za wasanii, inazungumzia Audiomack, Apple Music, Boomplay pamoja na YouTube. E bwana, imeonekana kabisa haijafanya vizuri kwa kama vile ambavyo tumetegemea sisi. Maandalizi yamekuwa ni makubwa sana, maandalizi ya album yamekuwa ni ya muda mrefu, takriban ni mwezi na miezi kibao, ni mwaka na miezi kibao, yani anatuambia kwamba albamu yake itatoka, lakini design fulani hivi watu kama hawajawa na mapokeo yale ya Harmonize ambayo alikuwa kawaandaa waipokee hivyo. Sijui kwa sababu hakuitambulisha Bongo kama tulivyozoea, kama albamu iliyopita kaitambulishia Bongo na ilifanya vizuri kwa mwaka uliopita. Ni albamu ambayo imekimbiza kibongo bongo. Sidhani kama kuna albamu ambayo ilifikia albamu ile, au kuna albamu ambayo hapa katikati imesumbua zaidi ya albamu ile ya Harmonize mwaka jana.
Hapana mzee wangu, ile albamu ilikimbiza kinoma noma. So straight tunaye moja kwa moja kwenye albamu ya Harmonize ambayo inaitwa High School. Ameachia siku 3 nyuma zilizopita. Imefanya vizuri katika mitandao mbalimbali. Tukianza na Boomplay. Boomplay mpaka sasa hivi hapa imefikisha streams kama 200,000 hivi, ambako sio kawaida au vipi? Sio kawaida yake, lakini pia mwaka jana ukizingatia Afro East na sasa hivi High School mwaka jana kama ilikimbiza sana hivi, si ndio? Sasa hivi ina streams 200,000, kitu ambacho kinamna moja ama nyingine sio kizuri kwa siku 3 au vipi?
Kwa siku tatu, kwa siku tatu.
Tunaweza kusema ni kizuri au vipi? Au wewe unaonaje mwanangu?
Kwa mimi kabisa naipinga ise. Mimi naipinga albamu hii. Ni albamu ambayo imefanya vibaya kwa mwaka mzima. So sidhani kama kuna wasanii wengi waliotoa album kwa mwaka huu. Kuna Mbosso, kuna Alikiba, ni wasanii wakubwa ambao wameachia album zao na album zao zimeonekana kama zikifanya vizuri kwa namna moja ama nyingine. Kuna ngoma ambazo unajua kwenye album, kwa mimi ninachokijua, album ikiwa labda ina ngoma 10, ngoma hata 5 zisikike mtaani, yani zile ziwe zimehiti mtaani, watu ukipita huku, kwa sisi ambao tunakaa Uswahilini tunakuwa tunaelewa kwamba hii ngoma bwana imeenda, hii ngoma haijaenda. Kama mimi bwana, mimi nakaa Mbagala. Mbagala bwana, nyimbo ikiwa ni mpya afu ni kali, kila nyumba bwana utasikia yeye, yani mtu wa nyumba hii utakuta anazidisha sauti zaidi ya nyumba inayokuja. Ya, lakini kwa Harmonize tumeona kama ni nyimbo moja tu ambayo imeiti na watu wanaisikiliza sana, ambayo ni Teacher, na hii aliitoa ndo akaja akatoa album, ila pia akaiweka kwenye album, na ndo nyimbo ambayo inatambulisha kama sikosei album ya Harmonize, na ndo iliyofanya vizuri. Yeah.
Lakini pia watu wanazungumzia, wanazicompare albamu hizi mbili kati ya Harmonize na ya King Kiba. Ya King Kiba kidogo tunaweza tusijaji sana kwa sababu yeye ameitoa muda. Lakini pia ya Harmonize ameitoa hivi karibuni. So mimi nafikiri tumpe muda mzee wangu, au vipi? Tumpe muda kidogo. Tumpe muda kidogo. Kwa sababu ukiangalia
Alafu kuna kitu hapa nitaka nisahau. So album ya Harmonize mpaka sasa hivi hakuna hata nyimbo moja ambayo Ipo namba 1 on trend kwenye YouTube au namba 2 au namba 3 mpaka namba 4 unamkosa. Namba 1 yupo Marioo kwa sasa hivi, na album nzima imeshindwa kushusha nyimbo moja tu ya Marioo. Ni kitu ambacho kiukweli kama mimi sijapendezewa nacho sana, na naona kabisa albamu hii ni albamu ambayo Harmonize alikurupuka kuiachia. Sidhani, sijui kwa nini alikurupuka kuiachia huko Marekani na sio Bongo. Mimi nahisi kabisa angeiachia Bongo, albamu ingefanya vizuri.
Wangesubiri kidogo.
Angesubiri. Tatizo Makonde naye ana haraka sana. Makonde vitu vingine unatulia, mnajadili, mnaweka mambo sawa, mnatambulisha vitu vinakuwa vizuri. Umuone kaka yako au huku tusingie. Huku nitachonganisha mambo.
Unahisi labda ange management yake labda haikumpa muda au vipi, au ilimshauri vipi mpaka akaitolea huko huko? Kwani asingekuja kutolea Bongo hapa?
Sidhani kama kuna ushauri mzuri ambao umetumika kiukweli. Sidhani kama kuna ushauri mzuri ambao Harmonize kaupata mpaka akaamua kuiachia albamu yake vile ambavyo yeye kaiachia. Sisi wengi tulikuwa tunategemea kwamba Harmonize atafanya kitu kikubwa kwenye albamu yake, atawalika watu wakubwa, ataifanya zaidi hata alivyofanya mtu aliyopita kutoa album, yani Alikiba. So katoa aliita pale waandishi wa habari pamoja na watu waalikwa kadhaa pale ya. Lakini Harmonize bwana katuangusha kwa namna moja ama nyingine. Sidhani kama yeye alikuwa anawaza kabisa akiachia. Nahisi kwamba alikuwa anawaza kwamba akiachia Marekani watu watakuwa wanamzungumzia sana kwamba Harmonize design fulani kama kaiachia albamu yake Marekani, lakini watu hawajachukulia kile kitu kama ni kitu ambacho kitafikisha albamu ya Harmonize mbele bwana. Kiukweli bwana mdogo kama umebuma hivi.
Lakini mimi naona kama ni unyama fulani hivi kuifungua, kuizindua akiwa Instagram live, kwa sababu pale ndo unapata uhalisia na mafans wale ambao ni real, ndio? Sababu kuna wale watu ambao walitegemea labda Harmonize mpaka aje Bongo itachukua muda mrefu. Lakini naona bado ni mapema sana kwa watu kuilinganisha na albamu ya King Kiba, kwa sababu King Kiba mpaka sasa hivi simu za Boomplay ana zaidi ya milioni 10, unaona? Wakati yeye kwa
Nakukatisha hapo samahani. Usilinganishe albamu ya Harmonize pamoja na Alikiba kiukweli. Utakuwa kwa namna moja ama nyingine umemdhalilisha Alikiba.
Kweli.
Mimi hapo napingana na wewe. So chawa sina timu katika Harmonize na Alikiba, lakini kwa albamu hii aliyotoa Alikiba na albamu ambayo katoa Harmonize, kiukweli nikisikia mtu analinganisha, kiukweli mimi nitampinga asilimia zote. So chawa na sina timu.
Bwana, mimi naona tumpe muda Harmonize, bado sana na muda mwingi, kwa sababu siku tatu mpaka sasa hivi.
Siku tatu.
Kwa hiyo tumpe muda kama wiki 2, wiki 3, tuone atafanya vizuri kwa namna gani, kwa sababu sasa hivi ukiangalia moja kati ya album ambazo bado zinakimbiza mpaka sasa hii ni ya Alikiba, si ndio? Kwa hiyo Harmonize kaachia majuzi kati, bado ana muda mwingi sana wa watu kuwapa muda watu kusikiliza na nini, si unajua zile. Kwa hiyo mimi nahisi tumpe muda, lakini ukiangalia kwenye album ya Harmonize High School kuna ngoma mle ndani inaitwa Turn Up. Ile ngoma ukisikiliza inaitwa Turn Up, kama kuna uandishi fulani hivi wa Country Boy, au wewe unaonaje? Ukizingatia kwamba Country Boy kipindi cha nyuma ishaachia ngoma naye inaitwa Turn Up, si ndio?
Baby tana kali ya
Baby Turn Up, si ndio? Ukisikiliza ile kama kuna uandishi fulani hivi wa Country Boy, wewe unaonaje mwanangu?
Ya, uandishi mle upo kiukweli. Na sio kwa Harmonize tu. Mimi siwezi nikampinga Harmonize kuandikiwa na wasanii wake. Tunajua kabisa hata kaka yetu Simba naye design fulani anacholewa na wasanii wake, na Alikiba naye anacholewa na wasanii wake. Sio kitu cha kusema kwamba tumlaumu sana au tumwambie kwamba wewe usiandikiwe na wasanii wako, ila sio kitu kizuri kwamba ategemee kuandikiwa. Yeye ni msanii mkubwa bwana. Leo na kesho wale watoto wanaweza kaondoka, afu design fulani wakaenda kumtangaza kwa namna moja ama nyingine kwamba yule naye hana kitu bwana, tunamwandikia na hivi na hivi. Lakini hii ngoma kiukweli kaandikiwa bwana na Country Boy.
Na uandishi wake Country Boy
Huo ndio uhalisia ambao uliopo, kaandikiwa bwana. Sidhani kama hajaandikiwa, na kama hajaandikiwa tuletee kidhibitisho. Kama
Lakini vile vile kuna ngoma mle ndani ambayo inaitwa Mtaji. Mle ndani kaongea kwa hisia nyingi sana nani Harmonize. Ameongea vitu vingi sana. Nafikiri kwa wale watu ambao wameifuatilia hii high school au watu ambao walikuwa live, si ndio, kuifuatilia hii album ya Harmonize watakuwa wameelewa nini alichozungumza. Amezungumzia vitu vingi sana kwamba unamjua Mtaji na nini, kazungumzia mahusiano yake ambayo amelipitia before, kazungumzia yani
ya, ngoma ile alioimba akamwimbia Kajala. Kama unamjua Mtaji, ile ni bonge moja la ngoma kiukweli.
Kajala. Bonge moja ya ngoma.
Ngoma ambayo muda wote mimi naisikiliza na ndio ngoma ambayo Kwenye album mimi nimeipenda. Hakuna ngoma nyingine yote ambayo nimeipenda zaidi ya hiyo.
Au vipi? Sasa mwanangu, mimi nahisi tumpe muda Harmonize, si ndio? Kwa sababu ni mapema sana kuanza kujaji kati ya Harmonize na King Kiba. Lakini pia kumekuwa kuna huu upepo mwingi sana wa wasanii kuachia album pamoja na EP. Wewe unaonaje? Hii imekaa sawa kweli kibongobongo au imeonekana kwamba album sasa imekuwa kama kitu easy sana? Ukizingatia kitu cha kipindi cha nyuma, wasanii walikuwa wanaogopa sana kutoa album. Walikuwa wanaogopa sana. Lakini kuna kisanga ambacho kilimpata Alikiba. Alipotoa albamu yake, kuna mtangazaji mmoja naweza nikamtaja, anaitwa nani huyu hapa, anaitwa Baghdadi, si ndio? Alipita mtaani mitaa ya Kariakoo kule, akakuta albamu ya Alikiba inasambazwa kama unajua zile kama chaji, yani unajua zile kitu ambacho watu hawakutegemea kwa sababu Alikiba ni msanii mkubwa. Unaona, afu kachia albamu afu watu wamepiga kopi sana. Afu Wauni wanapita nayo bana.
Wauni wanapita nayo.
Mwe hii nayo imekaaje mwanangu?
Bwana, kwa kitu ambacho unajua, kwanza Watanzania sisi tulivyo, Wabongo wengi sisi tunachangamkia sana fursa. Kwa album ya Harmonize wengi ujue, wengi wanatumia smartphone sasa hivi, ila kuna mtu skute naye hana bando, kuna muda mwingine, kwa hiyo anakuwa hana muda ule wa kusema hapa ni download album, yani sina bando kwanza. Kwa hiyo Watanzania wamechangamkia fursa ile kusambaza album Kariakoo, lakini sio kitu kizuri sana. Wabongo inabidi tujifunze kwa wenzetu bwana. Wenzetu wametumia hii mitandao ya Audiomack, Boomplay pamoja na Spotify, huko Apple Music, ni mitandao ambayo wanatetea sana wasanii wao na wasanii ndio wanakula kupitia hiyo mitandao. Kwa hiyo sisi wabongo tukitegemea sana kwamba msanii atoe kitu sisi tuje tuuze tu, tuje tusambaze tu bila kupata kibali chochote na bila kuwa na makubaliano yoyote na msanii, kiukweli tunakuwa tunawadidimiza kwa wasanii kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo wewe kama unahisi kwamba